Asifiwe sana. Mungu awabariki mwalimu pia na kwaya. Nafikiri tupate neno kwanza, alafu tutakuwa na vikundi mbalimbali. Naona vikundi vimekuwa vingi sana, tutaimba wote. Kwa hiyo nikaribisha mtumishi wa Mungu kutoka Safina, mama yule mzungu sasa hivi ni mzazi, amekuwa na watoto kila maeneo. Kwa hiyo alikuwa wako na watoto mikoa mingine, wamemtuma mtumishi wa Mungu ambaye pia wanashiriki pamoja naye. Karibu mtumishi wa Mungu. Pe Bwana makofi na vigelegele kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mshangilie tena Yesu. Pe Bwana makofi na vigelegele.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Shem Sewando, natoka shirika la Safina Street Network. Sisi tunafanya kazi na watoto na vijana walioko mazingira hatarishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuko mikoa mbalimbali, tuko Dar es Salaam hapa, lakini tuko Morogoro, tuko Singida, tuko Dodoma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sijaja peke yangu, nipo na vijana na watoto ambao tupo nao katika mradi wa Safina. Na tumemwona Mungu katika huduma hii. Wengi ambao wametoka chini kabisa, Bwana amewainua, wamefika wengine vyuo vikuu, wengine wamemaliza. Naomba vijana wa Safina tusimame wote na mpunge mikono kwa haleluya. Kwa wengine wameenda likizo mikoani, sababu ya likizo ndio maana tuko na wachache hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaosoma shule za msingi naomba msimame. Shule za msingi kama wako hapo. Okay. Haya, vyuo vya ufundi uko mmoja. Haya, walioko vyuo wengine wako kule nyuma. Haya, wale ni maafisa ustawi wa baadaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nipende kushukuru sana kwa ajili ya kanisa hili, kwa maana wamekuwa baraka sana kwa ajili ya huduma yetu ya Safina. Na si mara ya kwanza kutukaribisha, tumekuja mara kadhaa hapa, na kuna wakati waliwakaribisha wale walioko mtaani kabisa. Sio jambo jepesi kwa makanisa mengi hapa mjini, wengine kama tu machokora, lakini kwa kanisa hili Mungu awabariki sana. Hebu jipigieni makofi pamoja na uongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi Catherine angekuwepo hapa, ila kwa sababu ya majukumu mengine nimemwakilisha, lakini anawasalimia sana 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 sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kushirikiana ujumbe wa neno la Mungu, lakini kabla ya hapo kuna wale ambao hawafahamu vizuri Safina, lakini wangefahamu, wangependa kujua vizuri. Nina majarida kadhaa hapa, kwa tutayagawa bure ili tu kwamba upate muda kusoma ili uweze kutuombea pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa naomba vijana kadhaa hapa wachukue wagawe kwa Wakristo ili kwamba unaweza ukasoma kufahamu Safina nini inafanya. Usisome sasa hivi kwa sababu muda wa neno, nataka tu kila mtu apate watakaopata, ili uweze kuifahamu vizuri Safina ni nini na inafanya kitu gani. Haleluya. Kwa wakisaidiwa ili zishe chap chap chapu, ili tuende na ratiba iliyoko mbele yetu. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Haleluya. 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 Haleluya Mwokozi. Oh, Asante kwa nafasi ambayo umenipa kuzungumza na watoto wako e Bwana. Ni siku ambayo umetubariki nayo. Tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasherehekea siku ambayo ulizaliwa. Ni siku ambayo ni ya maana kwetu, ni siku ya ushindi kwetu. Mungu nakuomba ukapate kusema nasi kwa muda mchache ambao Mungu umetupa katika saa hii. Ninaomba Roho Mtakatifu nisaidie kuzungumza kwa muda mchache sasa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Heshima ni za kwako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Piga Yesu makofi mengi ya shukrani. Haleluya. Ujumbe ambao tunao siku ya leo, vikundi vingi wameimba mahali hapa, kwa nitaongea kwa muda mchache, na ni siku ambayo muhimu sana, na kichwa kidogo cha somo ambacho kinasema utambulisho wako ndio unaokupa namna kuishi katika mazingira yanayokuzunguka. Utambulisho wako ndio unaokupa namna kuishi katika mazingira ambayo yanakuzunguka. Kila mtu ana utambulisho. Hata wewe uliko hapo kwenye kiti una utambulisho unao. Inawezekana usijue, usitambue, lakini una utambulisho ambao unao. Na utambulisho ulio nao ndio unaokufanya uishi namna ambao unaishi katika mazingira ambayo unaishi. Tufungue kitabu kile cha Isaya sura 9 mstari wa 6. Isaya sura ya 9 mstari wa 6. Isaya sura ile ya 9 mstari wa 6. Maandiko husema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kutegemeza kwa hukumu na kwa haki tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakaotenda haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Maandiko husema kwamba mtoto amezaliwa kwa ajili yetu, amezaliwa. Nataka niongee sifa ambazo anazo yule ambaye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kwamba uweza wa kifalme uko katika mabega yake. Manake nguvu ya ufalme ipo kwake. Nguvu ya ufalme inapatikana kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake ni kwamba kama kuna wakati ambao unahitaji nguvu ya ufalme, hakuna mahala pengine pa kuelekeza uso wako. Haleluya. Manake yupo ambaye uweza wa kifalme tayari anao. Maandiko yazungumzia kwamba uko juu yake, ya kwamba uweza wa kifalme upo katika mabega yake. Manake upo kwake tayari. Kuna kipindi ambacho mwanadamu unapita katika mazingira ya vita, na maandiko yanasema kwamba kushindana kwetu si kwa namna ya mwili. Haleluya. Si kwa namna ya mwili, ni vita ya ulimwengu wa roho katika falme na mamlaka. Haleluya. Kwa hiyo vita katika ulimwengu wa roho ni ya ufalme na mamlaka. Ili mtu wa Mungu ushinde katika eneo ambalo umesimama, unahitaji huyo ambaye uweza wa kifalme upo katika mabega yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hii ni sifa moja ambayo Yesu anayo, uwezo wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu alikuwa anazungumza siku moja kwamba ufalme, ili ufalme uweze kuteka ufalme mwingine wa pili, lazima ufalme huo uwe wa kwanza kuwa na nguvu. Ili kukabili eneo la ufalme wa kwanza, ili kuteka nyara. Haleluya. Ili kuteka nyara. Hauwezi kurithi vitu vya kimungu Kama hauna nguvu ya kifalme, hauwezi kumiliki na kutawala. Haijalishi unasali mara ngapi kanisani, unahitaji nguvu, nguvu ya kifalme. Na Mungu alijua hili, ndio maana akamleta Yesu ambaye na akaachilia uwezo wa kifalme katika mabega yake, ili wanaomtegemea wawe na nguvu na uwezo wa kusimama juu ya falme nyingine na kupata ushindi. Haleluya. Sifa nyingine ya pili, muda wangu ni mchache mno. Yeye ni mshauri wa ajabu. Ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu watu wamekosa mahusiano mazuri na mshauri wa ajabu. Yesu Kristo ndiye mwenye sifa, ana ushauri wa ajabu. Watu wengi walivyoona wanapita katika mazingira Mungu katika ndoa zao, wakaacha kumlingana Bwana, wakawalingana mawifi, wakawalingana marafiki mashoga, ndoa zao zikafikia ukomo. Haleluya! Lakini yupo Yesu ambaye ni mshauri wa ajabu. Unapokosa connection kati yako na Mungu, lazima adui apate mpenyo hapo. Kwa ndoa nyingi zimeharibika, maanake Yesu hakuwepo katika zile ndoa. Watu wamebatizwa, wanaingia kanisani, wanaimba, lakini ndani yao Yesu hayumo. Wakati adui alipoingia, masikio yao hayawezi kumsikia Mungu kwa sababu hakuna ushirika kati yao na Mungu wa mbinguni. Maandiko husema Daudi aliwahesabu wana wa Israeli kwa sababu alikosa connection wakati ule na Mungu aliye hai. Maandiko husema kwamba shetani alisimama juu ya Israeli. Aliposimama juu ya Israeli akaachilia ujumbe kwa Daudi. Daudi aliposikia akasema Mungu ananena. Hakuwa Mungu, lakini Daudi ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye ametiwa mafuta. Katika maandiko tukienda mbele kidogo, tunaona Yesu akitambulishwa kama mwana wa Daudi. Tunaona Yusufu akitambulishwa na malaika kwamba mwana wa Daudi. Lakini kuna kipindi ambacho Daudi alikosa uhusiano na Mungu aliye hai. Shetani alipoachilia ujumbe akashindwa kuchuja. Sio kila maji meupe ni salama. Inawezekana maji yakawa meupe yasiyo salama. Miaka kadhaa nilikuwa nikiomba pale Morogoro, maombi ya kufunga, zilikuwa ni siku mbili. Wakati nikiomba, nilikuwa nikiomba nikiharibu nguvu za giza, ninakemea na kuharibu. Usiku wa manane ikaja sauti. Angalia, inakuja sauti wakati wa maombi, inasema usitumie jina la Bwana kulaani. Nimesimama kumlaani shetani ambaye tayari amelaniwa. Inakuja sauti katikati ya maombi. Ni rahisi kusema kwamba Mungu anazungumza na mimi. Connection yangu ilinisaidia kutambua, huyu siye Mungu ambaye ananena. Huyu siye Mungu, ni sauti inayotoka upande mwingine. Haleluya. Hauwezi kumsikia Mungu akiongea na wewe kama hauna ukaribu na yeye. Kwa ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu wanandoa wamekosa ushirika na mshauri wa ajabu. Wonderful Counselor. Dunia haina uwezo wa kutupatia amani ya kutosha. Umoja wa Mataifa hauna uwezo wa kutupa amani ya kutosha. Wale wataalamu wa ndoa, wale masoso hawana uwezo wa kutatua matatizo makubwa katika ndoa zetu. Yupo Yesu Kristo aliye hai ambaye yeye ana uwezo, mamlaka. Haleluya, haleluya. Watu hawanielewi mahali hapa. Yuko Yesu ambaye ni mshauri wa ajabu, akizungumza, akiachilia neno, neno la kuvuka. Bwana asifiwe. Sifa pili ya Yesu, yeye ana nguvu ya maongezeko. Nguvu ya maongezeko. Na ukisoma katika kitabu cha Ufunuo, maandiko husema kwamba Yesu alimnunulia Mungu watu wa kabila na jamaa, halafu akawafanya kuwa ukuhani wa kifalme. Aha, unapokuwa karibu na Yesu Kwa sababu yeye ana nguvu, ana siri ya maongezeko. Haleluya. Kwa ukikosa ushirika na Mungu sawasawa, inawezekana kabisa ukawa muumini kanisani muda mrefu sana, lakini ukakosa baraka ambazo zinapatikana kwake. Utakuwa unasikia tu kwa jirani. Na hii ndio sifa ya Mungu, ndivyo alivyo. Maandiko sema nikaribieni nami nitawakaribia. Kuna hatua ambayo Mungu anasubiri upige ili akushike mkono. Nikaribieni nami nitawakaribia. Hebu geuza sentensi, usiponikaribia siwezi kukaribia. Yaani kuna hatua ambayo Mungu anasubiri uweze kupiga kupatie mke wako. Kuna hatua ambayo Mungu anataka upige upate mume wako. Lakini kama ukiganda pale pale utashuhudia ndoa nyingine miaka nenda miaka rudi. Ana uwezo wa maongezeko. Kwa ukitaka maongezeko ndani ya familia yako, maongezeko ndani ya elimu, maongezeko ya mkini kwenye cheo kazini kwako, tafuta kona ambayo Mungu anapatikana. Maandiko sema mtafuteni Bwana madamu anapatikana, mwiteni kwa sababu hayuko mbali, yupo karibu. Haleluya. Sifa ya maongezeko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya wapendwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama na amani mpigie Yesu makofi mengi ya shukrani. Haleluya, haleluya. Sababu ya Yesu kuzaliwa ilikuwa ni nini? Tunafahamu kwa sababu ya dhambi ambayo wanadamu walifanya. Lakini Isaya ile 9:2-5 kuna pointi nimeziandika pale, kama ukiandika itakusaidia. Sababu ya Yesu kuzaliwa, sababu ya kwanza nimeandika watu waliokaa katika giza kuona nuru kuu. Kuna watu ambao wamekaa kwenye giza muda mrefu. Kuna watu ambao wameishi kwenye giza miaka mingi sana. Wanatembea lakini wapo kwenye giza muda mrefu sana. Kuna ndoa, ili eneo la ndoa, Roho Mtakatifu, kuna kitu hapa. Ili eneo la ndoa linatesa watu wengi sana. Kuna ndoa ambazo zipo kwenye giza muda mrefu sana. Kwa sababu ya kwanza ambayo mimi nimegundua hapa, nimetoa katika maandiko, ili kwa ajili watu ambao waliokaa kwenye giza wapate kuona nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nami nakuombea katika jina la Yesu aliye hai, ukaone nuru katika ndoa yako, ukaone nuru katika biashara yako, uone nuru katika kazi yako, kwa watoto wako ukaone nuru. Haleluya. Sababu ya pili, waliokaa katika uvuli wa mauti kuangaziwa nuru ya uzima. Hii sababu ya pili ambayo imempelekea kumtuma Yesu, kwamba kuna watu ambao wamekaa katika uvuli wa mauti. Kila ukilala usiku unaona watu wanazika, mauti na kufuatilia. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu, lakini kila usiku toka toka, hana muda mzuri kukaa kufurahia uwepo wa Bwana. Kila wakati ni kukemea. Kuna roho ya mauti inafuatilia mtu, iko nyuma inakufuatilia kila kona, roho ya mauti, na inawatesa watu wengi sana, wengi sana. Nikisema niwaita hapa ni watu wengi sana ambao kila wakati wanaota wanazika au wao wanakufa. Roho ya mauti. Kwa Yesu amekuja, maandiko sema kwamba waliokaa katika uvuli wa mti mauti wakapate kuona nuru. Lakini katika kipengele hiki kinategemea mtu kwa mtu. Mfano mmoja, kuna ndoo mbili za maji, halafu kuna mvua inanyesha, halafu kuna watu wawili ambao wanahitaji maji. Mtu wa kwanza akachukua ndoo akaisimamisha ikaangalia juu, na mtu wa pili akachukua ndoo yake akaifunika, ile mvua ikaendelea kunyesha hata kama ni masaa mawili. Lakini baada ya mvua kukata, ukaenda kuangalia ndoo moja itakuwa ina maji, lakini nyingine haina maji. Ni kwa nini? Kuna mtu mmoja ambaye ndoo yake alifunika. Haleluya. Tunapozungumza habari ya maisha yako, Roho Mtakatifu anapoyaweka wazi maisha yako, anapoiweka wazi ndoa yako, anahitaji ufungue ndoa uweze kupokea. Siko mahali.
Hakuna upako. Hapa kuna upako mwingi sana. Si kwamba hakuna watumishi, kuna watumishi wazuri mno, lakini watu wamefunika ndoo zao. Upako ukishuka uponyaji, ndoo zimefunikwa, mioyo imefunikwa. Roho ya ukawaida inawatesa watu. Kwa sababu ya kuja Yesu, watu ambao wamekaa kwenye uvuli wa mauti wafunguliwe. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, umekuja kwa ajili yangu mimi ambaye ninapita katika uvuli wa mauti, na kuomba Bwana ingilia kati, naomba nuru yako ingilie kati maisha yangu, naomba nuru yako ingilie kati moyo wangu. Kuanzia leo roho ya mauti ikapate kuachia, roho ya mauti, mauti katika biashara, mauti kwenye kazi, katika ndoa ikapate kuniachia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sema amen. Piga Yesu makofi mengi ya shukrani. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu amezaliwa mwenye nguvu. Haleluya, haleluya, haleluya. Uwezo wa kifalme upo kwenye mabega yake. Haleluya, haleluya. Yeye ni mshauri wa ajabu. Waliokaa kwenye giza nao wakaone nuru siku ya leo. Waliokaa kwenye mauti, natamka uzima kwa ajili yako katika jina la Yesu aliye hai. Hiyo mizimu ikapate kukuachia, maana Yesu amezaliwa, na hiyo nuru ya Bwana ingie kwenye maisha yako, na hiyo nuru ya Bwana ipenye kwenye maisha yako katika damu ya Yesu aliye hai. Hiyo mauti kwenye biashara ikapate kutoka, hiyo mauti kwenye elimu ikaachie watoto wako, ikaachie watoto wako. Hiyo mauti kwenye huduma yako ikapate kuondoka, maana Yesu aliye hai amezaliwa. Iko nuru ya Bwana siku ya leo, iko nuru ya Jehova, iko nuru ya Bwana, maana amezaliwa. Uwezo wa kifalme uko katika mabega yake. Yeye ni mshauri wa ajabu. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya, haleluya. Oh, haleluya. Walioko upande huu pokea nguvu ya Bwana ya kuvuka. Haleluya, haleluya. Walioko upande huu pokea nuru ya Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Redabashanda rabariano orebeseketereboshanda orimandariamasando reboshaka. Oh, haleluya. Woo. Shatarabakasaya rakapotereboshaka rikataborodoshetereba miasanda rabakoria. Iko sababu ya tatu, kuvunjwa nira, vifungo na mizigo na mateso. Sababu nyingine ambayo Yesu imemleta duniani ili kuvunjwa nira na vifungo. Oh. Haya. Kuna watu ambao kwa sababu ya uovu ambao waliufanya, halafu hawajapeleka damu ya Yesu kujitenganisha, wapo kwenye ndoa lakini wana ndoa mbili. Manake kuna nini? Kuna nira. Wale ambao hawajui nira, kwa Kiingereza inaitwa yoke. Ni ile kitu wanavaa ng'ombe kwenye shingo, ili ng'ombe wafanye kazi kulima, wanavaa ile kitu. Wale ambao wameona kijijini kule, ile inaitwa yoke. Hiyo ndio nira. Kwa kuna watu ambao hawaoni utulivu. Kwa sababu gani? Wamefungamanishwa nira na watu ambao walikuwa wapenzi wao zamani. Kwa hiyo hana utulivu, kwa sababu ulipotembea naye katika ulimwengu wa mwili umeunganishwa naye kuwa mwili mmoja. Maandiko nasema. Kwa hiyo uko kwenye ndoa, lakini kuna ndoa ya Fatuma inakuhusu, kuna ndoa ya Jumanne inakuhusu. Na kama haujamtafuta Mungu kwa namna ambayo aingilie kati, unaweza usione utulivu kwenye ndoa yako. Wakati wengine wakifurahia ndoa zao, wakisema tunakushukuru Mungu, tunaona baraka na amani, wewe kwenye ndoa yako hakuna kusikilizana. Mnakaa siku mbili ya furaha, siku ya tatu ya ngumi, siku mbili ya furaha, siku ya tatu ya matusi. Maana kuna nila ambayo umeshikamanishwa nayo, lakini iko damu ya Yesu Kristo aliye hai. Hata kama iko damu ya Yesu, kama nilivyosema, mfano wa zile ndoa, inategemea mtu kama yuko tayari kupokea. Kama hauko tayari kupokea, tutahubiri, tutaondoka. Watakuja wengine watahubiri, wataondoka. Maana nini? Upako unashuka, nguvu inashuka kukufungua, lakini ndoa yako umeinamisha. Maandiko yanasema mtakeni Mungu na nguvu zake. Mungu ni Mungu mwenye nguvu, mtakeni na nguvu zake.
Lakini Mungu ni tofauti na kidonge cha hospitali. Kidonge unaweza ukakitumia, ukipona unakitupa. Anachotaka Mungu ni kutunza ushirika wako na yeye kila wakati, kila majira. Kwa hiyo sababu mojawapo ni kuzivunja nira ambazo watu wamezifungwa nazo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nimalizie hapa kitabu cha Mathayo sura ya kwanza, namalizia. Muda ni mchache. Kuna mtu nazungumza naye hapa, na usifanye moyo wako kuwa mgumu. Wakati nilikuwa naandaa somo jana, nimeandaa somo usiku, sijamalizia, sioni cha kufanya, nikalala. Baada ya kulala usiku, ninaoneshwa, ninaambiwa anakuja mtu kukagua ninachokifanya. Je, umeandaa somo vizuri sawa sawa? Mke wangu alikuwa yuko nje, alikuwa anafua mpaka saa 8, sijui akaamua nini. Anasema umeandaa somo, mbona umelala tena? Nikasema wakati nimelala naona mtu ananiambia umeandaa somo vizuri. Nilikuwa sijamaliza, nikaendelea kuandaa somo. Kwa na Mungu alijua mimi nakuja hapa leo. Kwa kuna mtu ambaye Mungu amenituma kwake. Inawezekana wasi watano akawa ni mmoja. Kwa hiyo Mungu akusaidie hiki ambacho nazungumza na wewe kidake, weka kwenye matendo vizuri. Maana Mungu amekusudia kukufikisha mahala ambako ametaka ufike. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mathayo sura ya kwanza namalizia mstari wa 14 mpaka 25. Maandiko hapa yanazungumza, nitaelezea tu kwa sababu ya muda, nitaelezea tu. Inazungumza habari ya malaika. Malaika anazungumza na Yusufu. Anamwambia Yusufu habari ya Mariamu kwamba mimba ambayo ameipata ni ya uwezo wa Roho Mtakatifu, kwa hiyo amchukue mtoto. Kitu ambacho Mungu alinipitishwa pale, jina ambalo malaika alimuita Yusufu, akamuita mwana wa Daudi. Na mahala pengine tunakuta Yesu alipokuwa kwenye huduma zake, kuna wakati yule mtu kipofu alikuwa ni Bartimayo, aliposikia kwamba Yesu anapita katika eneo ambalo alikuwepo, Bartimayo aliita akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu hakusema mimi si mwana wa Daudi. Yesu aligeuka akarudi akamfungua macho. Lakini nilikuwa nikitazama, sioni kwa nini Yesu anakuwa mwana wa Daudi. Yesu ni mwana wa Mungu, lakini pia katika ulezi ni mwana wa Yusufu. Lakini tukienda kwa Yusufu, Yusufu mme wake na Mariamu, malaika anamwambia kwamba mwana wa Daudi. Nikasema kwa nini aitwe mwana wa Daudi? Ukisoma maandiko, baba yake na Yusufu jina lake aliitwa Yakobo. Alikuwa ni Yakobo. Kwa hiyo Yusufu hakuwa mwana wa Daudi. Lakini Roho Mtakatifu akanipeleka katika ule ukoo, ndipo nikatambua kwamba Daudi ilikuwa ni utambulisho wa Yesu, na hata kwa Yusufu ilikuwa ni utambulisho wake katika ukoo wa Daudi. Roho Mtakatifu akaniambia, simama hapo hapo, akaniambia umeona utambulisho ulioko mahali hapa kwamba Yesu ni mwana wa Daudi katika utambulisho wa ufalme wa Daudi. Angalia maisha ya Yesu yana nguvu ya kifalme. Daudi alikuwa ni mtawala. Kwa cheki maisha ya Yesu yana nguvu ya ufalme. Nenda kwa Yusufu, unakuta nguvu ile ile ya mamlaka na ufalme. Bwana akaniambia namna hii, kuna watu ambao wamepewa utambulisho. Kuna watu ambao wamepewa utambulisho. Nikasema namna gani? Wamepewa utambulisho na wanaishi katika utambulisho huo. Katika ulimwengu wa roho kuna watu ambao utambulisho wao hakuna kupata kazi. Huu ndio utambulisho wao. Kuna watu ambao utambulisho wao ni hasira. Adui ameachilia roho ya hasira, hata kama ananena kwa lugha, lakini hasira ni kali mno huyu mama. Huu ni utambulisho ambao ulimwengu wa roho unaachilia kwa watu, na watu wanaishi katika utambulisho huo. Mwambie jirani yako, utambulisho wako ni nini? Utambulisho wako ni nini? Mwingine ameruhusiwa tu kwamba ataimba sana, Lakini mbinguni hataingia. Kuna eneo adui amekamata kwamba nitamruhusu aende kanisani, ahudhurie kila kipindi, lakini kuna utambulisho ambao wengine utambulisho wao hakuna kuzaa mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana topic yangu nilijua hukunielewa mara ya kwanza wakati naelezea habari ya utambulisho, nilikuwa nalenga hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kuna Wakristo wengi mno sana, kwa sababu wamekosa connection na yule mfalme wa ajabu ambaye uwezo wa kifalme unapatikana kwake. Kwa adui alivyoachilia utambulisho, hakuna namna ambayo wanaweza kuishi wakiwa huru, kwa sababu yule ambaye mwenye nguvu hawako naye, hawako naye. Kama ungeenda siku moja, Mungu akuchukue. Kuna watu ambao wapo kwenye mateso, wamekufa, tulikuwa nao kanisani, walikuwa wanaimba kuliko wewe, walikuwa wazee wa kanisa kuliko wewe, walikuwa wahubiri kama wewe, lakini kuna eneo ambalo waling'ang'ana nalo, kuna utambulisho ambao adui aliachilia ndani yao, nao hawakuwa tayari kugeuka, mioyo yao ikawa ni mizito. Kwa Mungu alivyowahitaji walienda wakiwa na utambulisho ule, na wakakosa kumwona Bwana, lakini walitoa sadaka, walivaa nguo kama za kwetu. Utambulisho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Haleluya. Ili kuvunja kila nira, waliokaa kwenye uvuli wa mauti kuona uzima. Kuna watu ambao wamekamatwa hawawezi kusogea hata kidogo. Kila wakiapply kazi kwao ni ngumu kupata kazi. Wale ambao walikuwa form 6 wanawakuta wanaajiriwa wako pale pale. Wale ambao walikuwa wadogo wanakuwa, wanaolewa, wanashona sare, wanawacha wako pale pale. Maana ni utambulisho ambaye adui ameweka juu ya watu hao. Inawezekana ni mtu mmoja. Naomba simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako hapo tulipo. Simama, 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 simama tuweze kuomba. Ujumbe ndio umeishia hapo hapo. Kuzunguka kote nilikuwa nalenga hapo hapo. Kuna watu ambao kuna utambulisho ambao adui ameweka katika maisha yao. Nataka jambo moja litendeke, ufungue moyo, ndoo yako uiweke ili iweze kupokea. Achana mbali na elimu ulionayo, achilia mbali kipawa ulicho nacho, achilia mbali kibali ambacho nacho kwa wanadamu, achilia mbali, haiwezi kukusaidia, haiwezi kukusaidia. Achilia mbali elimu ambayo unayo au uchumi ambao unao, hauwezi kukusaidia. Kile ambacho Mungu anahitaji ndoa yako uiweke sawasawa, ili Bwana akafanya operation. Yamkini katika ndoa yako, yamkini kwa watoto wako, yamkini katika biashara yako, yamkini katika kazi yako. Maandiko yanasema kwamba Bwana akasikia kilio cha wana wa Israeli, akasema nimeona mateso yao, nimesikia vile wanavyolia katika nchi ya utumwa. Rakataboshandarabakasaya radaboshekedelebasaka. Huyu Yesu anayezaliwa, tunapoadhimisha jambo jipya lizaliwe katika maisha yako, jambo jipya lizaliwe katika maisha yako. Inatosha katika hali ya mazoea. Oh, funika macho yako. Na mimi Roho Mtakatifu aende pale ambako amelenga. Randa daboshele basaya. Randa bashekere bakara na basaya. Randa baba bashekere badala basaya. Oh, rikakanda raboshele basaya. Kori konda ride boshele basaya. Sijui kama nimefikisha ujumbe sawa sawa baba, lakini nimesema vile Mungu amenipa kusema na mtoto wako. Randa korini woshendele silikiri andabush.
Tena liguse tena, liguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse tena, guse tena, niguse tena, ninaomba Bwana uniguse tena, niguse. Nyosha mkono wako juu, sema: Mungu uliye hai, asante kwa neema yako, nimepokea kile ambacho umeleta kwangu. Naomba sasa, e Mungu uliye hai, ukanisaidie sasa na mapenzi yako. Wewe ndiye msaada wangu, e Bwana, na umekuja kwa ajili yangu. Ninakupa moyo wangu ili wewe ugange. Kuna utambulisho ambao niliwekewa. E Bwana, ninaomba unisamehe kwa mlango ambao nilifungua na shetani akapita hapo akaweka utambulisho wake. Naiomba damu ya Yesu Kristo hiyo inayotamka mema ikatamke mema kwa habari ya maisha yangu, kwa habari ya ndoa yangu, kwa habari ya kazi yangu, kwa habari ya utumishi wangu, kwa habari ya familia yangu. Hiyo damu ya Yesu ikatamke mema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo mikataba ambayo niliingia ikapate kuvunjika, ikapate kuvunjika. Hizo nira ambazo niliunganishwa nazo zikapate kuvunjika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naita damu ya Yesu Kristo ikaingilie kati, ikaingilie kati, ikaingilie kati. Naita damu ya Yesu Kristo ikaingilie kati katika jina la Yesu Kristo. Nira zote zikapate kuvunjika, nira zote zikapate kuvunjika. Liite jina la Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Yanda raba shando rika yando maya sando ribo shekeria na bayasa ropokoria mashando katika jina la Yesu aliye hai. Mungu ketie kwenye kiti chako cha enzi, nalitia jina lako e Bwana kwa ajili ya watoto wako. Mungu mwenye enzi yote, Jehova, ingilia kati mahali ambako ziko nira ambazo watoto wako waliingia, mtoto wako aliingia, na Yesu aliye hai ulikuja kwa ajili ya kuzivunja nira. Na siku ya leo kila nira ambayo imekamata maisha yake, imekamata nyumba yake, imekamata kesho yake, hiyo nira ikapata kuvunjika. Mahala popote paliko nira, paliko nira, tunaamuru katika damu ya Yesu, hiyo nira ikapate kuvunjika kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu hiyo nira vunjika ni kwa damu ya Yesu. Na huo utambulisho, na huo utambulisho tunaufuta. Hebu futa utambulisho ambao uliwekewa, hebu futa, futa kwa damu ya Yesu huo utambulisho ambao shetani alikuwekea, huo utambulisho ambao wachawi walikuwekea, hebu ufute. Radabashaka, tunafuta kila utambulisho, kila utambulisho kwa huyu mama, kwa huyu mama ninafuta, kwa huyu baba katika ndoa yake ninafuta utambulisho wa kipepo aliyowekewa katika jina la Yesu, katika damu Yesu ninaachia damu Yesu hiyo ikaingilie kati. Rabo shanda rabakoya, damu ya Yesu Kristo rika raba saka, nguvu za giza katika damu Yesu, hiyo roho ambayo iliyokamata maisha yake, tunafuta utambulisho wa mauti, utambulisho wa mauti, tunafuta utambulisho wa mauti, tunafuta huo utambulisho yanda raba shaka, tunafuta huo utambulisho, huo utambulisho ambao shetani ameweka juu ya watoto wako, tunafuta. Peleka damu Yesu, peleka damu Yesu hapo. Rekedebosheterebadabasando radabashetereboshanda, kila utambulisho tunafuta katika damu Yesu. Utambulisho wa kipepo tunaufuta, na achilia moto ulao, na achia moto ulao, na achia moto ulao, na achia moto ulao, na achia moto Utambulisho wa kipepo rakasaka, tunafuta kwenye hiyo ndoa, tunafuta kwenye hiyo kazi, tunafuta kwenye biashara, tunafuta kwa watoto rekatarabashaka, huo utambulisho kwenye utumishi wako tunafuta rika rabashando rika. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu pita, upite rakasendereboshando rapariandaraboseka ropoposhendaraba yandarabosekeriando rapakosando, katika damu Yesu, katika damu Yesu, kwa damu Yesu, kwa damu Yesu. Huo utambulisho, huo utambulisho leo, leo, leo Yesu amezaliwa. Leo, leo, leo tunafuta shetani, hiyo mizimu ya kikoo, hiyo mizimu ya makabila, hiyo mizimu ya kinyumbani, rapakashando rapakoria, tunafuta, tunafuta nguvu za giza, toka chia Arabasheketereboshando rapakoria nasaka rapakoria masaka, huo utambulisho tunafuta katika jina la Yesu aliye hai. Damu Yesu ingilie kati, damu Yesu ingilie kati, damu Yesu ingilie kati, damu Yesu ingilie kati. Hiyo inapita, hiyo inapenya, hiyo inapita katika ndoa ya mtu, inapenya, ina rapakoria yale ambayo hayakuwezekana miaka mingi. Oh, rapapapapa rapakoria, kwa ajili yetu amezaliwa. Repokosaka, kwa ajili ya ndoa amezaliwa. Nendo roboshanda rapokosaya rapokoria basaka, kwa ajili yako amezaliwa. Reposaka, lazima kila kamba zikatike, lazima kila kamba ikatike, kila kamba ikatike, kila kamba ikatike, kila kamba ikatike. Oshando, kila kamba ikatike. Watu waone Bwana, waliokaa kwenye giza wamwone Bwana, waliokaa kwenye mauti waone nuru ya uzima, waone nuru ya uzima. Isengereboshanda inarabashenderebosa rabashenderebosena rabashende rapakoria rika oyandalabasando rebesheteriamo, katika damu Yesu aliye hai rika sando. Oh, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu, oh Yesu. Rikokoterebosha, rikakaterebosha. Oh Yesu, oh Yesu, korikanda bababo, rapoboshenderebakari. Thank you, Jesus. Oh yes. Oh yes. Karaboshaka. Hallelujah. Thank you, Holy Spirit. Kuna hatua ambayo ni muhimu sana. Kuna hatua ambayo ni muhimu sana. Kuna hatua ambayo ni muhimu sana na tusingeiacha. Kama unasema kwamba niko tayari kumrudia Yesu wangu, kumpa Yesu maisha yangu, inawezekana kabisa ulienda vizuri, lakini kafika katikati hapo ushirika wako na Yesu ukavunjika, na hii ikafanya adui akapata mpenyo kwenye maisha yako. Songa, njoo hapa mbele tuombe ili kurejesha hiyo linki. Inawezekana kabisa unasema niko tayari kuokoka, niko tayari kurejesha uhusiano wangu na Mungu aliye hai. Kumbuka neno moja, Yesu anasema watakaonionea haya mbele za watu, kuna majira yatakuja nitaonea haya mbele ya Baba yangu na malaika zake. Watakaonionea haya mbele za watu, kuna nyakati ambazo nitawaonea haya. Karibu hapo mbele, karibu hapo mbele, tuombe pamoja na wewe. Karibu, funika macho yako, funika macho, funika macho. Karibu, asante, asante mtumishi wa Bwana, Mungu akubariki sana. Kumbuka, kumbuka, ukiona haya leo kwa Bwana, kuna majira ambayo hakika sio nabii anazungumza wala mtume, Yesu mwenyewe, kwamba nitakuonea haya mbele za malaika na Baba yangu aliye mbinguni.
Wengine hata tufunike macho, funika tu macho, ibada inaendelea na kutii bora zaidi. Kama shatarabas atatatarabagasakaraboshaka oragabasetereboshakianabasi. Kule mbinguni wanashangilia kwa ajili ya wachache ambao wanasema tuko tayari. Kaba satararashitelebosa orikabashaba. Sema Bwana Yesu, tuseme na walioko nyuma wote pamoja na hawa. Sema Bwana Yesu, asante kwa uaminifu wako, umekuja kuniokoa, umekuja kuniponya. Ninakushukuru e Bwana, ninaomba unisamehe kwa maisha ambayo niliishi ambayo hayakuwa na utukufu, na nilifungua mlango adui akapita. E Bwana, ninaomba toba, naomba unisamehe kwa damu yako, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika tena jina langu kwenye kitabu cha uzima, katika jina la Yesu. Tangu sasa naomba unipe nguvu ya kushinda, unipe nguvu ya kuweza kusonga mbele, nisirudi nyuma tena, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante e Bwana kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya mkono wako, kwa ajili ya nguvu yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hebu tukuombe hapa, kuombe mtumishi.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mtoto wako anakuja mbele zako Bwana, wamekupa maisha yao, uwe Bwana kwenye maisha yao. Mkono wako wenye nguvu walinde watoto hawa, damu yako iwe boma kuwazunguka pande zote. Mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, nguvu yako iwafunike kila kifungo ambacho adui alikuwa amekifunga kwenye maisha yao. Tunakivunja hicho kifungo kwa nguvu ya msalaba, kwa jina la Yesu. Kiu na njaa ya dhambi tunaikausha kwa damu ya Yesu. Tunatamka Bwana uwisho, Baba, wauishwe kiu ya kukucha wewe, kiu ya kulisoma neno lako, kiu ya kukuabudu, kiu ya kuishi maisha matakatifu. Naomba Kristo, unasema mwenye haki, mtu mmoja anapogeuka kugeukia Kristo, maana yake wanafanya kitu. Baba, natamka ulinzi juu ya watoto wako, natamka usirudi nyuma tena, natamka Bwana washike, wainue na masikio ya ndani yafunguke, wape kuisikia sauti yako wakati wowote, kwa jina la Yesu. Nakushukuru kwa watoto hawa, pokea utukufu na heshima Bwana, katika jina la Yesu, amen. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Mungu akubariki kwa mikono, barikiwe. Siondoke, siondoke, barikiwe, barikiwe. Mpe tena Yesu makofi na vigelegele. Mshangilie Yesu. Mungu awabariki.